Kwa jina naitwa Zahara Yusufu Mfaume. Mimi kero yangu ni ya mirathi. Mimi nimefiwa na mume wangu mwaka 1994 mpaka mwezi wa 4 nitakuwa nimetimiza miaka 30. Mume wangu mpaka leo hii na watoto wangu mimi na watoto wangu hatujalipwa mirathi ya mume wangu. Alikuwa anafanya kazi ofisi ya kilimo Babati. Kila ninapoondoka kwenda kupata nani, kutaka ushauri labda wilayani, mkoani, nimekuwa nikipigwa danadana, nenda urudi kesho, nenda urudi kesho. Kwa kusema kweli, mimi maisha yangu ni ya kilimo, nimeachwa na watoto watano. Nauli ya kwenda rudi kwenda rudi kila siku ninaipata wapi? Ninaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nisaidiwe kero hii niepukane nayo.
Jamani, mwanasheria wangu amefafanua mirathi kwa maana ya mafao ya marehemu ni haki ya wanufaika, lakini haki ya wanufaika pia wewe unaidai ni vizuri ujue huyu anayelipa ni nani. Mtu kama mimi sio ninayelipa. Mimi kazi yangu ni kukusaidia, kukuonyesha unayemdai, au ikiwezekana sauti yangu ikusaidie kumwambia akulipe. Kwa hiyo pole Zahara, kama ulikuja ukanikosa, nimekuja kuzindua chanjo, usije tena. Barua yako italetwa hapa hapa Ebadasie. Huyu mama nilimwahidi apate barua ya kumtambulisha wizara ya, ni wizara gani alisema mmeo alikuwa anafanya kilimo, sio? Andaa barua ya kumtambulisha kwa katibu mkuu wizara ya kilimo. Mama Zahara, nauli ya kwenda Dodoma shilingi ngapi? 20,000. Haya mama, upite ofisini au kabla usiende hapa hapa nikupe nauli ya kwenda Dodoma na kurudi, ili tumalize kesi, kwa sababu yeye yule ndio anayelipa, sio sisi. Yeye ndio anaye ila naona hisia zake, mateso miaka 30. Mimi nitampa nauli aende Dodoma na kurudi na kula na kulala. Kwenda Dodoma na kurudi, kula, kulala na kunywa.